Naam, polisi mjini Kisumu wameanzisha msako wa kumtafuta mshukiwa anayeaminika kutekeleza msururu wa mauaji baada ya kifo cha mwanaume mmoja ambaye aliuawa na mwili wake kutupwa chooni. Stephen Onyango mwenye umri wa miaka 35 alikuwa ameripotiwa kuwa amepotea wiki iliyopita, lakini mwili wake ukapatikana hii leo. Akizungumza baada ya mwili huo kuondolewa chooni, OCPD wa eneo la Nyando Leonard Matete amesema kuwa juhudi za kumkamata mshukiwa zinaendelea.
Od cha mondo liel.
Odno wadwa ni oliel bwana. Macha liel nyaka e chunye ya jowa.
Ne chori gi chien, chori gi mbele kucho.
Chenye imefanyika hapa, chenye Rasa amefanya, ameua mtu mmoja tukapata pale chooni na amekuwa hapo kizini, na vile tulikuwa tu huyu jamaa alituma ndoto, na hizo siku mingi tulikuwa tunamtafuta. Leo kufika hapo tukapata hiyo njia kama imezibwa, tukasikia harufu na kuna watu hapo ndani, si mtu mmoja, na tunafikiria kuna zingine paya hapo ndani. Sasa tunaomba serikali walete tingatinga wasichimbe hapo, watoe watu wengine.
Leo kuna dadake alimtumia ndoto eti yako hapa kwa shimo, aliuawa na kijana mmoja anaitwa huko, anauza pombe hapa, kwa hiyo nyumba inachomeka hapo. Sasa tunachoma hiyo nyumba na tunataka serikali walete tingatinga ichime hii shimo, watoe mwili zenye zimebaki hapo ndani.
We received a report from Kobura chief that one Stephen Onyango was missing. And then the report was recorded in our occurrence book. The family went as far as going to look at the Jaramogi Oginga mortuary, Ahero Hospital mortuary, all in vain. Until today morning, when the members of the public discovered the body of Stephen Onyango in a pit.